Yo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kukuletea zile infotainment zote kama zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. E bana, moja kati ya story ambayo inazidi ku break the internet ni story moja ambayo inamhusu msanii wa kizazi kipya, namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima HARMONIZE. This time around the way ambavyo anazidi kukipakaza, the way ambavyo anazidi kupata mapokezi makubwa mwezi especially na wimbo wake wa Sing Again. Hakuna ubishi kabisa kwamba Sing Again ni moja kati ya global hit ambayo inazidi kufanya poa this time around. Tunafahamu kwa upande wa Nigeria imeshika namba 3 kwenye trending ya TikTok, lakini pia ipo kwenye top 5 kwenye upande wa Shazam. Inaonyesha the way ambavyo ni ngoma ambayo imekuwa ikipata mapokezi makubwa, imekuwa ikipigwa sana, imekuwa ikilia sana pande za Nigeria, na vitu ni vingi, muda ni mchache, lakini kikubwa ambacho nategemea kukipata kutoka kwako ni the way ambavyo unaweza kuona ngoma hiyo. Ni ngoma ambayo itaweza kutoboa kweli au ni ngoma ambayo ni miyeyusho? Utaweza kunijulisha kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare na kusubscribe kwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini vile ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na sisi na zile infotainment zote kama ambazo una deserve kuweza kuzipata utakuwa ukizipata kutokea kwetu Tinga namba moja. Nazungumzia Elly Media. In case you don't know, Alice Kamara ambaye ni rais, I mean makamu wa rais wa Marekani, ni mmoja kati ya watu ambao amekuja kutembelea nchi tatu kwa hapa Afrika, lakini ndani ya nchi hizo ameweza kutoa playlist ya ngoma yeye ambazo anazielewa kutoka katika nchi hizo tatu ambazo anakuja kuzitembelea, ikiwemo 245 Bongo Tanzania, lakini Zambia pia ni moja kati ya nchi ambayo ipo kwenye list yake ya nchi ambazo anategemea kuzitembelea, lakini pia nchini Ghana pia ni sehemu ambapo anategemea kuweza kuzuru makamu wa rais wa Marekani, namzungumzia Bi Alice Kamara. Kwa unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya ziara ambayo imekuja na mafanikio pia kwenye upande wa muziki, kwa sababu kupitia Spotify pia ni moja kati ya watu ambao ameweza kutoa playlist ya ngoma 25 za wasanii kutoka kwenye nchi 25, I mean nchi tatu ambazo anakuja kuzitembelea, na ndani ya wasanii hao ambao ameweza kuwataja na ngoma zao, majina kadhaa yameweza kuonekana kutokana na mipaka ya 254 Bongo Tanzania, lakini jina la mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao, jina lake lijaweza kuonekana. Jina la mwanadada Zula Osman Sud, wengi tukimfahamu kama Zuchu, pia binti ambaye yuko sandi chini ya lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine anapenda kumuita Diamond Nyange. Pia jina lake limeweza kuonekana humo ndani. Ukiachana na jina la mwanadada Zuchu, jina la mtu mzima Juma Jux, wengi tukimfahamu kama Jux African Boy, jina lake pia limeweza kuwapia humo ndani. Lakini pia msanii Rajabu Abdulkarim, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, jina lake pia limeweza kudondoka humo ndani na kuweza kuonekana. Lakini pia majina tofauti tofauti ikiwemo jina la Darasa CMG ni jina pia ambalo limeweza kuonekana humo ndani, na majina tofauti tofauti ya wasanii kutoka pande na mipaka ya 254 Bongo Tanzania yameweza kuonekana pia. Mtu mzima Marioo Totobadi jina lake pia limeweza kuonekana humo ndani. Na wasanii kadhaa pia wameweza kuonekana, na hiyo imeweza kuashiria kwamba pengine muziki wa bongo unaweza kuzidi kupendwa sana kutokana kwamba ndani ya playlist hiyo watu tofauti tofauti duniani wataweza kuitafuta playlist hiyo ya makamu wa rais wa Marekani Bi Alice Kamara ili kuweza kuisikiliza na kuona ni nyimbo gani ambazo makamu wa rais wa Marekani anapendelea kuzisikiliza, na hichi ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukifurahia pia. In case you don't know, this time around msanii mkali na Rajabu Abdulkarim, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, mtu mzima HARMONIZE ni mmoja kati ya watu ambao ameshajitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha Muziki wake anaweza kuufikisha kule ambako unastahili kuweza kufika, lakini pia ngoma yake ya Sing Again tunaweza tukasema kwamba ni ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa na mpaka this time around anayo music video ambayo tayari aliachia siku ya jana, inazidi kufanya poa kwenye upande wa YouTube na watu wameweza kuipokea vizuri. Humo ndani ni moja kati ya video ambayo imeweza kutengenezwa chini ya ubunifu mkali wa director ambaye ni director ambaye ameonyesha uwezo wake toka akiwa chini ya Zoom Production ambayo ilikuwa pia ni kampuni ya msanii HARMONIZE ambayo ilikuwa pia alilaunch HARMONIZE kipindi ambacho yuko WCB Wasafi, record label ambayo iko chini ya mkali Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Kwa baada ya kuwa amelaunch I mean amemtambulisha Director Ken, na Director Ken pia aliacha kufanya kazi na kampuni hiyo ambayo mpaka this time around imebaki kwenye mikono ya WCB Wasafi. Sasa Director Ken this time around ni mwaka tatu ambao ameweza kusimamia chupa vizuri, chupa la HARMONIZE na ngoma yake ya Sing Again, lakini imeweza kupata mapokezi makubwa na kila mtu ameweza ku appreciate kile kitu ambacho kimeweza kufanyika ndani, ubunifu wa kutosha, watu tofauti tofauti wameweza kutumika humo ndani, na tunategemea itakuwa ni video ambayo itaweza kupata mapokezi makubwa ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. So let us wait and see ni kitu gani ambacho kita happen, lakini as I told you before, mategemeo yatakuwa ni makubwa na tunategemea vitakuwepo vitu vingi ambavyo pia tutabidi tuje tuvishare kwenye comment section. While you got to know, I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa mwakati watu ambao mmeweza kutisha like nobody's business and if kama utakuwa na maoni yako pia ukishadropisha kwa comment section, as I told you before, utakuwa mwakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, vitu ni vingi na nategemea utaweza kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kula kushare na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, unyama ni mwingi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kula kushare na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Nategemea ukishaniwekea maoni yako kwa comment section utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Nipenda kutoa shoti kwa wanetu kutoka pande tofauti tofauti. Msisahau kutuwekea maoni yetu kwenye comment section. Napenda kuwashukuru Naima na Joe, Angelina Kasembe, Bia Mungu Nene, Kafasi Nkolongo na wengine wengi ambao mmekuwa mna show love sana kwa comment section. I do appreciate your love na sign out Boom Shakalaka.